Asante jamani, habari za asubuhi eh? Yeah. Karibuni tena kwenye ukumbi wetu huu hapa wa mikutano wa TFF. Jana nilipigiwa simu nyingi. Nilikuwa sitaki kutoa ufafanuzi kwa mtu mmoja mmoja kuhusu swala la mwalimu Amunike. Nilisikia kama nyie kwamba amekwenda FIFA kutushtaki kwa maana shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Sasa na mimi nimelisikia kama nyie kwa sababu sijapata mawasiliano rasmi ya kiofisi. Tunapofanya kazi na FIFA kwenye mambo yote ambayo yanahusiana na taasisi huwa kuna mawasiliano rasmi. Yanaweza akawa kwa njia ya email au yakaja kwa njia ya barua. Ndio jinsi ya mawasiliano. Kwa hiyo mimi niseme sijapata mpaka sasa hivi. Lakini sasa kwa maana ya swala lenyewe la mwalimu, kwanza mimi nasikitika kwamba kwa nini liwe wakati huu ambapo tunajiandaa kucheza mechi muhimu kwa nchi ya qualify kwa ajili ya fainali za CHAN, ambalo ni jambo ambalo naamini sasa hivi ndio muhimu zaidi kwenye masuala yanayohusiana na timu zetu za taifa. Na tunaye kaimu kocha mkuu ambaye anaendelea na timu, lakini limeibuka jambo la mwalimu ambaye ameondoka. Sasa na mimi nilikuwa nasema kuna ulazima wa kufafanua hili jambo kwa sababu mimi ni mambo ambayo sikuona linatija kwa sababu ninalijua kwa undani, lakini nikasema hapana, ni vizuri nitoe ufafanuzi na labda walioko kwenye kulifanya hili jambo lionekane ni kubwa na wenyewe wapate message ya kujitafakari. Mwalimu tuliachana naye hapa, of course, tulikubaliana pande zote mbili kama statement yetu ambayo sisi tuliitoa, na kila mmoja alilizika na kuachana na mwenzie, ndio ilikuwepo. Na ni kweli, na nilikuwa nasema kila siku mwalimu alikuwa na madai yake ya msingi yeye na taasisi, na kwenye makubaliano yake tulikubaliana tutamlipa madai yake. Pale kadi tunapopata fedha tunakuwa tunalipa yale madai yake ambayo ni ya msingi. Alikuwa anatudai mishahara wakati ule kama sosea miezi mitatu wakati tunaachana naye, lakini vile vile alikuwa na madai ya sehemu ya signing fee ya mkataba, na yeye tulikuwa tumempa kidogo, ilikuwa imebaki kidogo. Lakini vile vile alikuwa na madai ya bonus kwa maana ya kuqualify kwa ajili ya mashindano. Sehemu ya mkataba ilikuwa inasema kama akituvusha kutupeleka kwenye finali za AFCON kuna fedha ambazo tulikuwa tumekubaliana naye kwenye mkataba wake ambao nilikuwa naye. Na bahati nzuri nyingine ni kwamba mkataba, nafikiri kwa mara ya kwanza kwenye taasisi tulikuwa tuna mkataba mzuri sana kuhusu ajira ya kocha mkuu. Huko nyuma imekuwa inasumbua kuvunja mikataba na makocha wa timu za taifa kwa sababu kulikuwa kuna vipengele ambavyo kocha ukitaka labda kumfukuza unamlipa labda mishahara yote ya muda ambayo yeye amebakia kufanya kazi. Kwa wakati mwingine ilikuwa taasisi kumfukuza kocha ilikuwa sio jambo rahisi, na kwenye senior team tunaamini ni sehemu ya matokeo, sio development. Utakaa na kocha miaka 6, miaka 8. Kwa hiyo ilikuwa inasumbua huko. Na mkataba wa mwisho nakumbuka ilikuwa ukitaka kumuondoa kocha hapa lazima mlipe ufidie karibu mshahara miezi 6. Huu wa mwalimu tuliachana naye ilikuwa ni kipengele kinasema ukitaka pande yote ikitaka kuachana na mwenzie inalipa either itoe notice ya mwezi mmoja au ilipe kiwango kinachofanana na hiyo malipo ya mwezi mmoja. Kwa hiyo kama ni mshahara basi utamlipa mshahara mwezi mmoja. Kwa maana yake unaweza kumfukuza mwalimu leo ukamwambia, au mkacha naye leo ukamwambia mwalimu hapana, kuanzia leo tuendelee. Wajibu wako wewe ni kumlipa mshahara mwezi mmoja. Kama hutaki kumlipa mshahara mwezi mmoja basi kwa hiyo prior unamwambia kabisa, bana mwalimu, kuanzia mwezi ujao mimi nataka kuachana na wewe. Kwa hiyo yeye anakuwa ameelewa, hapo hawezi ukamlipa chochote. Kwa kesi yake sisi tulimlipa mshahara wa mwezi mmoja kwenye makubaliano. Kwa hiyo tukawa tumeongeza tena mshahara mwingine wa mwezi mmoja ambao lazima tumlipe. Na hadi naongea sasa hivi mwalimu hatudai mishahara. Tulishamlipa, na of course bahati nzuri tunamlipa mishahara kupitia akaunti yake. Alipofika hapa alifungua akaunti yake, kwa hiyo tulimlipa mishahara yake kadi alipokuwa hapa, na swala la mishahara tumeachana naye. Kwa hiyo mwalimu amebaki anatudai kwa maana ya bonus ya kuqualify pamoja na sehemu kidogo iliyokuwa imebakia ya signing fee. Na changamoto kwa sababu wakati alikuwa anaondoka anafunga akaunti yake hapa, kwa hiyo ilikuwa ni Ni muhimu akishafika sasa Spain, kwa sababu ameenda Spain, atatumia akaunti ambayo atakuwa anaitumia Spain kwa ajili ya kummalizia hayo malipo yake. Ndio tulikuwa makubaliano yetu na mwalimu. Na bahati nzuri mwalimu mimi nimekuwa na chati naye, kwa sababu sio uadui kwamba mtu kaondoka kwenye taasisi, matokeo yote ya timu anafuatilia kwa karibu. Na mara mwisho wakati tunamfunga Burundi, mwalimu alinitumia salamu za pongezi, na hata jana nimeongea naye mwalimu sana kwa kirefu, nimeongea naye mimi kwa maana ya kuchati na mambo mengineyo, na ametutumia akaunti yake. Ana siku mbili toka tutumia akaunti yake hiyo ya Spain, na nilimwambia wakati ule kwamba yale madai yako yaliyobakia kidogo lazima tutakulipa angalau kabla ya mwezi Oktoba tu tumeshamalizana naye, kwa sababu ni madai yake ambayo ni ya haki na amefanya kazi, na naamini sisi tumejielekeza kwenye taasisi ambayo kama mtu amefanya kazi na ana haki yake lazima tumlipe. Na bahati nzuri wakati na chati na mwalimu jana hakuwa na complain yoyote kuhusu hili jambo ambalo limetokea. Kwa hiyo nilisema jambo liko namna hiyo kwamba mwalimu tulivyoachana naye tulikubaliana na malipo yake tumeendelea kumlipa, na hata siku ambayo anaondoka hapa mwalimu nafikiria ameondoka 2 weeks ago, Yani kuondoka hapa Tanzania. Of course alikuwa anaenda mambo yake, kishafika hapa nyumbani labda na vitu vyake ambavyo alikuwa mbali na kungoja pesa kidogo hiyo ya mishahara na nini na mambo yake mengine mengine ya shopping na mambo mengineyo. Na ofisi ilikuwa imeendelea kumpa gari alikuwa anatumia, na tiketi ya kuondokea hapa sisi ndio tulimkatia. Kwa maana yake ni kwenye mahusiano ambayo hayakuwa mabaya kama vile watu wanataka kukuza hili jambo. Kwa hiyo jambo la mwalimu halina shida. Halina shida kwa maana hakuna kitu chochote kutoka huko FIFA, hakuna tuje kupata barua yoyote. Inawezekana yeye kama binadamu labda alikwenda huko alipoona wakati ule ameacha kazi na utamaduni wa watu wengine, labda kocha timu ya taifa akishaondoka amlipwi, labda sijui, kwa sababu hajawahi kuniambia na mimi sijawahi kupata mawasiliano yoyote ambayo ni official kutoka FIFA, kwa sababu hata kama angekuwepo sina sababu ya kuficha. Jambo la mtu kudaiana na mwajiri wake ni jambo la kawaida, nyembo kwenye maofisi huko. Siamini kwamba ukishakuwa unadaiana na mwajiri wako sasa liwe ndio jambo la kila mtu la kitaifa kwamba ni kuna kitu ambacho ni kikubwa, ni vitu vya kawaida. Watu wanavyoondoka kazini watu wanadaiana, lakini kwa kesi hii sijapata changamoto yoyote ya mwalimu kuhusu madeni yake, na sisi kama taasisi tulishajielekeza kwamba tutamaliza deni lake. Kwa mimi niseme ni ufafanuzi wangu kwa hapo. Sasa.